Leo hii tuko kwenye mradi wa shule ya awali Ikuya. Basi mwenyekiti, na imani majengo umeyaona. Hayo yote majengo ni nguvu za wananchi. Ukiangalia hapa walianzia hili boma wananchi mpaka usawa wa lenta na upauaji, wakapaua wao, walijichanga wakanunua bati. Wakaenda tena upande wa pili, wameinua msingi wa madarasa mawili pamoja na ofisi, na hilo jengo liko usawa wa lenta. Mheshimiwa Mwenyekiti, wana msingi tena wa madarasa matatu pamoja na ofisi ya walimu. Ombi kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kata ya Sasu unaisaidia sana na wewe umeshakuwa kiongozi wa kuigwa. Nina imani kila pande za halmashauri ya wilaya ya Kaliua, kila sehemu mwenyekiti unagusa. Nikuombe kwa mara ya mwisho tena au mara nyingine tena uguse tena hapa Ikuya kwa ajili ya kutusaidia bati za kutosha kupaua haya madarasa matano pamoja na pipe square kwa madirisha.
Kwenye kata zetu nina imani ni kata zote huwa tuna asili ya kuyumba. Saizi unaweza ukakuta kwamba tayari kuna watu wanamvuta shati ili huyu bwana asionekane kafanya chochote. Ila wanasema hivi, wewe unaweza kuona nyumbani mke wako ubora wake ni mdogo, lakini wengine wakamuona ubora wake ni mkubwa, na mkaja mkaachana, baadaye ndio ukajua umuhimu wake ukoje. Mimi nawashauri msije mkampoteza huyu bwana. Kwanza moja, sababu ya kwanza ni umahiri wake juu ya kuchangia hoja kwenye baraza la madiwani. Lakini la pili, nadhani sisi wote hapa mmetuona madiwani. Katika sisi madiwani wote katika baraza letu, huyu ndio mwenye umri mdogo kuliko wote. Kwa hiyo bado anaendelea kutumika.
Tumeona jengo ambalo tulipofika injinia na kamati tulishauri kwamba jengo lilikuwa limelala lifanyiwe marekebisho. Tumeona marekebisho yamefanyika. Mheshimiwa Buruba umeelezea maombi ya bati, simenti pamoja na square pipe. Lakini iko jengo ile ambayo pia tulilikuta. Sisi kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua kwa kushirikiana na Mheshimiwa Buruba chini ya serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaliua tumekuwa tukikusanya fedha nyingi sana za mapato ya ndani. Takribani bilioni 6 zinakusanywa kutoka kwenye kodi ya yenu nyinyi walipa kodi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukirejesha mara kwa mara kwa ununuzi wa simenti, square pipe pamoja na bati. Nyinyi ni sehemu ya wazalishaji. Wamesema Mheshimiwa Kasele na amesema makamu kwamba tuna kila sababu ya kusema Ikuya tulete vifaa. Na mimi naungana na wenzangu kwamba Ikuya tukawatafutie vifaa kwa ajili ya kuwa.